Mimi naitwa Beni Isa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo tunakutana hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika viwanja vya Diamond Jubilee tutakuwa na shughuli pale ya kumtambua Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni champion kwenye masuala mawili, swala la kupikia nishati safi na vile vile swala la mazingira. Mheshimiwa Rais wetu katika mkutano ambao ulifanyika katika nchi za Dubai, ambao ni COP28, alichea mkutano, alikuwa ni mwenyekiti wa mkutano ambao ulizungumzia umaskini wa Afrika na jinsi ambavyo mwanamke wa Kiafrika anapata shida katika kupata nishati ya kupikia. Kama tunavyofahamu, wanawake wengi wa Afrika wanapikia nishati ya kuni na mkaa. Kwa hivyo ni nishati ambayo si nzuri kwa afya na vile vile inaharibu mazingira. Kwa hivyo aliweza kuchea mkutano ule, na baada ya alishawishi viongozi wote wa Afrika na viongozi wa dunia wakamuunga mkono kwenye swala la kumweka mwanamke wa Kiafrika kupikia nishati safi. Kwa hivyo tunatumia siku ya Jumapili tarehe 10 kumpongeza rais wetu kwa kuwa champion. Ni rais ambaye amekuja na mkakati ambao umekubalika Afrika nzima na dunia nzima, na nchi zingine zote za kimataifa wamemtambua na wamempongeza. Na kwa hivyo na sisi tunaona kwamba ni vizuri tumwambie rais wetu kwamba tuko nyuma yake na tuna support juhudi zake ambazo amezifanya na atembee kifua mbele. Kwa hivyo kutokana na mkutano ambao tutaufanya hapo Diamond Jubilee, utakuwa ni mkutano wa wanawake, kwa sababu kama mnavyofahamu huu mwezi wa 3 ni mwezi wa wanawake na leo ndio siku ya wanawake duniani. Kwa hivyo tunategemea kuwa na takriban wanawake 5,000 pale, ambao wanawake hawa ni makundi mbalimbali ya wanawake wa hapa jiji la Dar es Salaam, ambao wengi wao ni wafanyabiashara, lakini kuna wanawake ambao wanatoka kwenye majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, kuna wanawake ambao wanatoka kwenye vyama vya makandarasi Tanzania, kuna wanawake wanasheria, kuna wanawake waandishi wa habari, kuna wanawake ambao wanatoka kwenye vikoba, kuna wanawake ambao wanatoka kwenye vyama vya kilimo na vyama vya utafiti na kadhalika. Kwa hivyo tutakuwa na wanawake pale kwa ajili ya kumtambua Mheshimiwa Rais wetu. Tunafahamu kabisa kwa mkakati ambao Mheshimiwa Rais ameuanzisha unamfanya aende mwezi wa 5 huko nchini Ufaransa kwa ajili ya kuongoza kikao ambacho kitaleta marais wa dunia nzima kuweza kumsapoti na kupanga mikakati ya jinsi ya kutekeleza huu mpango ambao amekuja nao wa nishati safi kwa mwanamke wa Kiafrika hasa wa Kitanzania. Kwa hivyo tunataka tuseme kwamba sisi kama Tanzania na kama wanawake wa Tanzania tumeona hii initiative ni nzuri na ni muhimu sana kwa maendeleo ya mwanamke wa Tanzania, kwa sababu kwanza kabisa itatusaidia sisi kama nchi yetu tuweze kutunza mazingira yetu, lakini vile vile mwanamke wa Tanzania kuboresha afya yake na kupika, kuweza kupata chakula. Maana sisi wote tunakula, lakini upate chakula bila kuharibu mazingira na kumtesa mtu ambaye anatengeneza chakula. Napenda nichukue fursa hii kwa kutoa taarifa kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, hasa wanawake ambao wako karibu hapa na Dar es Salaam, wakaribie sana siku ya tarehe 10. Shughuli yetu itaanza asubuhi kuanzia saa 2, kwa hiyo unaweza kufika pale kuanzia mida ya saa 1 na tunategemea shughuli itakwenda mpaka saa 11 jioni. Karibuni sana, tumtambue rais wetu, tujivunie rais wetu na tumpe moyo, kwa sababu anakwenda kutafuta, anachokwenda kufanya Ufaransa mwezi wa 5 ni kutafuta rasilimali sasa kwa ajili ya utekelezaji wa hii program ambayo ameianzisha. Unajua kwamba kupikia nishati safi kunahitaji miundombinu na mambo mbalimbali ili tuweze kutekeleza. Kwa hiyo kuna Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais mwaka 2016 aliteuliwa kwenye jopo maalum la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon, ambapo alipotoka kule alikuja na wazo hapa Tanzania kwamba yaanzishwe majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mwaka 2017 tulianzisha majukwaa haya katika nchi nzima. Sasa hivi ninavyoongea tuna jumla ya majukwaa takriban 3,500 katika ngazi ya mitaa, vijiji, kata, wilaya, mikoa na mpaka ngazi ya kitaifa. Majukwaa haya kazi yake kubwa ni kuleta wanawake pamoja kuja kuzungumzia fursa zao za shughuli zao za kiuchumi. Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii ni taarifu kwamba Tuna majukwaa ambayo yanafanya kazi, na siku ya mkutano wetu ambao tutaufanya siku ya Jumapili, majukwaa haya yatakuwepo. Of course litakuwepo jukwaa la Dar na wananchi ambao wanashiriki kwenye majukwaa ya Dar. Lakini napenda kusema kwamba majukwaa yote yaliyoko nchini yaende na moto huu huu ambao tunaanza nao kwa jukwaa la Dar. Kwa sababu kwenye majukwaa haya tunataka katika utekelezaji wa shughuli zao za kiuchumi kuanzia sasa tujielekeze katika nishati safi. Kwa sababu wanawake wanafanya shughuli za kibiashara mbalimbali, lakini tuone kwamba hii ni fursa. Mheshimiwa Rais wetu anakwenda kutafuta rasilimali kwa ajili ya kumsaidia mwanamke wa Kiafrika na wa Kitanzania. Kwa hiyo tutengeneze miradi, tutengeneze wale ambao ni wajasiriamali, tubuni ujasiriamali ambao umekwenda kwenye maeneo hayo ya kutengeneza nishati safi kwa ajili ya mama kupikia. Kwa hivyo majukwaa ambayo yatakuwa yanafanyika sasa kuanzia hapa Dar na mikoa mingine yote, tunatengeneza program maalum kwanza ya kutambua nani anafanya nini na fursa zilizopo katika kila mkoa, kuhakikisha kwamba mambo haya yote ambayo Mheshimiwa Rais anayapanga yanakwenda kufanyika sasa nchi nzima katika msukumo ule ule ambao yeye ameanza nao. Asanteni sana.